Kunieleza vizuri wewe niambie tu.
Atakueleza ila mwambie. Mwambie kabisa Ibra amesema usipoacha alichokukanya anakuvunja miguu. Hiyo ni taarifa nimekupa wewe mama yake.
Unaenda wapi sasa? Au unarudia mpumbavu huyo mkapigana?
No, mimi naenda zangu huko kijiweni.
Odi. Odi.
Karibu, karibu, karibu. We binti, umefuata nini hapa?
Samahani, na shida na Derrick.
Wewe, sitaki mazoea na mdogo wangu. Nishakuonya. Sitaki mazoea na mdogo wangu. Afu we binti sikia. Hao wazazi wako wamekutuma tena mje muondoke na Derrick, si ndio hivyo?
Hapana.
Haijawatosha kuua wazazi wetu? Sikiliza. Hakuna familia inayoichukia duniani kama familia yenu. Na usitegemee Derrick atakuja kuoe wewe. Hebu potea kwanza hapa. Potea basi mpuzi wewe. Potea! Potea bana mpuzi, kaangalia. Tuletea madela ya zamani hapa. Unamjua Derrick wewe? Wachawi nyie. Pumbavu zenu.
Uliongea na mwanao kuhusu yale maneno ya asubuhi?
Sijaongea naye.
Unaona sasa? Yaani mama unapata muda wa kusukwa, wa kushikana shikana hapo nywele, unashindwa kuongea vitu vya muhimu kama vile.
Hamna, nilikuwa nakusubiri wewe mje wote kwa pamoja, kwa vile mpo wote sasa ndo tuongee sasa.
Wewe mwenyewe mamangu wewe ni shahidi. Frank kaja hapa kaongea kila maneno ya kila aina. Kila maneno ya kila rangi, jumla na rejareja. Kwa kupakazia wewe msijui nini mchawi, chanzo mchochezi na wayote ni huyu mwanao Semeni.
Hapo ndo sijui sasa chanzo unanificha, chanzo ni huyu.
Sasa mama mimi nasemaje?
Niweke wazi.
Wewe kabisa ni shahidi, ile familia unaifahamu. Ina ugomvi kila kukichi. Jua likizama, ikifika jioni asubuhi, maneno kama yote. Frank leo kaja hapa kaongea maneno ya kila aina. Jumla na rejareja. Semeni huyu hapa nakwambia hivi, anatembea na kijana wa pala anaitwa Derrick. Ndio hivyo.
Anarongea kaka yako, ni kweli ni uongo?
Ni kweli mama, lakini mimi sio chanzo cha matatizo.
Sasa
Lakini pala hujui nini? Hivi wewe maneno wananipakazia unaona ni mazuri tu? Unafurahia tu mama yako anavyotukanwa hivyo, unafurahia tu.
Mama, hayo maneno tangu mwanzo yapo. Tangu kifo cha baba yapo, lakini leo hii inakuja kuonekana mimi ndo chanzo. Una uhakika mimi ndo chanzo?
Kwa hiyo kote huku haujaona mwanaume. Pale tu kwenye ile familia ndio umeona hapo mwanaume.
Mama mimi nikuulize hivi, huyu Semeni kweli ni mtoto wako kweli?
Kwa sababu ni mtoto gani ana kichwa kigumu kiasi hiki? Hawezi akaambiwa neno akaambilika.
Ulishakasikia mama akasingiziwa? Wewe niliwaambia kabisa wote ni wanangu. Mmenyonya titi hili moja.
Alafu mimi nikwambie, we mama tena hapo tulie hivyo hivyo.
Kwa nini usimsikilize kaka yako kama kaka yako? Eh?
Mimi huyu sio ndugu yangu. Mimi nimezaliwa na babangu tofauti kabisa na
Baba ni tofauti, lakini mama si ni mimi. Si mwenye kujua baba ni mimi.
sawa. Sawa mama ni wewe.
Eh?
Lakini huyu mimi sidhani kama babangu ni huyu.
Na mimi najua kwamba baba ni tofauti, lakini si mkubwa ni mimi.
Leo anisikizi mimi kakake.
Halafu cha kunishangaza kabisa, cha kuniumiza, pale ambapo kuna uhasama ndiko unaenda kudonoa kweli.
Mama, hivi vitu vipo tangu mwanzo mnaviongelea, lakini leo hii mimi nimekuja kuonekana ndo chanzo hapa nyumbani. Kwani vipo?
Wewe ndio mchochezi sasa,
Sasa unakataa nini? Wewe sio mchochezi, eh?
wewe ni mchochezi, hilo nalo unalipinga
Basi ondoka.
eh?
Umeona? Umeona?
Umeacha na kunisuka. Nenda huko huko, awepo mama yako, awepo baba yako na kaka yako huko huko.
Mama. Mama si umeona eh? Yaani mtoto anakusuka na anaondoka. Hapo kichwa kizima kimemtawala Derrick. Anavyokusuka anawaza Derrick. Hizo nywele zenyewe nahisi kama anaziona Derrick. Alafu wewe unakuja unaongea maneno maneno hapa, mwanao hana adabu. Sasa nasemaje? Kwa staili kama hii, mama, siku yote nikijurudia swala kama hili, mimi siwezi kukubali fedha hata kidogo. Naondoka. Niking'atoa mguu ng'at, kurudisha hapo ng'at, so leo wala kesho.
Unaenda wapi sasa?
Mbele.
Yaani kwa kweli sioni uzazi kwa kweli, na kuzaa na kuacha mtoto uli
Kijitazama kwa milo milo, mipweke namba 00, yani unachanganya. Mipweke namba 00, namba 0, namba 00, yani unachanganya.
Wewe Derrick, unaona enjoy sana music mdogo wangu.
Blaza, mimi naona sina kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuinua kipaji changu.
Asa umeshindwa hata kutoka kwenda kwenye mabaa kule kucheza hiyo music yako hiyo ili upate hela tuone tunafanyaje kuhusu mdogo wetu. Eh?
Nahisi blaza uje ukae tuangalie namna gani tunamsaidia, kwa sababu mtu mwenyewe hata ugonjwa haujulikani. Tumepima hospitali ugonjwa haujulikani.
Velo. Velo. Ah, pole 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 mama. Ah, si. Pole pole. Ah. Pole mdogo wangu. Ah. Wewe Derrick. Hivi unajua chanzo cha ugonjwa wa Vero?
Yaani mimi blaza najua unakoelekea. Unaamini sana imani potofu, imani za kishirikina.
Nisikilize wewe Derrick. Na hisi siku ukikua haya mambo utayajua. Na ndio maana sitaki kila siku na kuonya uachane na yule binti. Sitaki mazoea na ile familia. Ile familia ndio imesababisha hadi wazazi wetu leo hii hawapo duniani. Sasa walichokifanya, wameamua tena kuja kwa Vero. Nisikilize Derrick. Usije ukamleta huyo binti, wala sitaki uwe na mazoea naye.
Yaani siku nyingi unanipigia kelele lakini sijawahi kupata nafasi ya kuongea ukweli. Hivi blaza, visasi vya wazazi wetu na wazazi wa Semeni hivi vinahusiana nini na sisi watoto?
Nisikilize mpuzi wewe. Sitaki mazoea na ile familia.
Ah.
Tafuta kama unataka kuoa, tafuta mabinti wengine tofauti na hiyo familia.
Na mimi nasema hivi, visasi unavyovijua wewe, walivyovifanya sijui na wewe ulikuwepo, wazazi wetu na wazazi wa Semeni wanajuana wao.
Sitaki.
Mimi na Semeni hatuwezi tukaachana. Kama wewe unaona siwezi nikaoana na Semeni, naomba uniache na maisha yangu. Mimi nitafanya ninachokijua, lakini hizo imani zako za kishirikina unazoendelea kuziamini zitakufikisha pabaya.
Tumeanza kubishana, si ndio hivyo? Derrick, Derrick. Naona umekuwa. Pole. Vero. Pole mama. Pole mdogo wangu. Unajisikiaje? Pole, utapona mama, sawa?
Picha nshakweka dipi na mashoga wanafiki, okwako nshazimata, sioni na papasa na vingoa visiki, najituma siripu, yani uba ubari okwake hoi tabani. Mambo.
Poa. Nilikuwa nimekumisi.
Nikumisi pia mpenzi wangu. Unajua nilikuwa nipo hapa najaribu kupiga wimbo napoteza mawazo. Siko fresh kiukweli. Ninapojaribu kuwaza hatima ya mapenzi yetu, kiukweli nakuwa katika wakati mgumu. Haijalishi familia zetu zipo katika hali gani. Najua tupo kwenye ugomvi mkubwa ambao suluhisho lake sioni mwisho wake ni upi. Lakini Semeni nikwambie kitu kimoja. Tukisimama kwa umoja, tukapendana, tukaaminiana, hakuna yeyote atakayeweza kututenganisha.
Kweli.
Najua familia zetu zimeshikilia imani potofu. Yaani sijui wanaamini nini, yani visasi, visasi juu ya visasi. Lakini sasa sisi kama watoto, kama wazazi ndio waligombana, wakaathiriana wao kwa wao, sisi yanatuhusu nini sisi?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa shida nini. Yaani sasa hivi imeshakuwa ugomvi nyumbani mpaka kaka kajua. Yaani sasa kaka alivyojua ndo basi tena. Sina amani nyumbani.
Tena kakako huyo ndio mgomvi. Yaani kati ya watu ambao unawaona yani hawana akili timamu ni kakako. Yule ni kijana inabidi afanye kazi, eh? Ile ni nguvu kazi ya taifa, lakini yeye bado anaendelea kushikilia sio uchawi, sio nini na nini, umemuua babangu. Yaani nashindwa kumuelewa, yani sielewi anamaanisha nini.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Yeah. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Niko pamoja na wewe. Sasa.
Sasa kuna wimbo hapa nilikuwa najaribu kutunga kwa ajili yako mpenzi. Pia.
Imba nisikie.
Napenda vile ukijitazama kwa milo milo, mibwege namba 00, yani unanchanganya, unanchanganya. Usijikaze kama Masai wa Simanjiro. Oh, namba 00, yani unanchanganya, unanchanganya. Picha nshakweka dipi kwa mashoga wanafiki, okwako nshazimata, sioni na papasa na vingoa visiki, najituma siripu, yani huba hubari mikwako hoi tabani.
Changanya picha shamweka dipi ngoma shoga wanafiki kwake shazimata sioni na papasa na vingoa visiki najituma silipwi yani huba hubari ukwake uitabani usifosi penzi.
Oya, we dogo we. Msogea hapa. Dogo, sikia, nimekutafuta sana, bahati nzuri umejipitisha hapa we mwenyewe. Sitaji kuongea maneno mengi sana. Ila nataka kuambia ni kwamba achana na mdogo wangu Semeni. Yule ni mdogo wangu mimi. Kwa sitaki kuona mpumbavu yote kama wewe afu anaenda anamuingilia mdogo wangu afu mimi nikachukulia poa ujue. Sihitaji kitu kama hicho.
Unajua blaza, kipindi unanisimamisha hapa nilifikiri labda una bonge moja la point unataka kuiongea. Unapozungumzia swala linalohusu mapenzi, mapenzi huwezi ukayazuia. Halafu
Ah, dogo. Mbona unaelekea kunivuruga? Nisikilize mimi.
Unachokijua baki nacho wewe. Yule ni mdogo wangu na sitaki uendelee kuwa na mahusiano naye. Unaelewa? Sasa sikia, huwa siongei kwa kurudia na sitaji niongee mara mbili. Onyo, ukija au nikija kusikia kwamba unaendelea na mahusiano naye, nitakuvunja. Puuze, nafikiri unanijua vizuri.
Sasa blaza naomba unisikilize.
Sitaki kurudia sana. Dogo, naona unanichimba, si ndio? Unayojua baki nayo wewe. Yule pale ni mdogo wangu. Sitaji maongezi naye, sitaji mahusiano naye. Yaani sitaji ukimwona sehemu yoyote muogope.
Blaza naomba niongee kitu. Yaani nakushangaa wewe kijana mkubwa kama wewe, badala ufanye vitu vingine vya msingi, bado unaendelea kushikilia imani potofu. Hivi mimi kupendana na Semeni wewe unafaidika nini labda au unapata hasara gani wewe? Mimi kuachana na Semeni ni kitu ambacho hakitokaa kikawezekana. Tunapendana sana mimi na Semeni.
Unampenda. Yaani wewe na familia yenu ile. Hafu leo ndo unajifaa kwa unampenda mdogo wangu. Sasa sikia dogo. Mimi nafikiri imekuwa mwanzo na mwisho. Sitaji tena kurudia. Sasa wewe muone mdogo wangu afu peleke kisura chako hicho cha mapenzi, nitakuvunja. Umenielewa? Na sitaji kuongea sana.
Mwambie maradhi yangu mi hayajapona, mweleze kila siku naumwa mi nasonona, mwambie si usiku si mchana mi silali, mweleze oh, yeye ndo daktari. Napenda vile ukijitazama kwa miro miro, mibwege namba 00, yani unanchanganya, unanchanganya. Sijikazenja mama sai wa Simanjiro, oh namba 00, yani ananchanganya, ananchanganya. Picha shamweka dipi, mkoma shoga wanafiki, kwake shazimata, sioni na papasa na vingoa visi.
Mambo.
Poa, vipi?
Sawa, tuongee. Unajua nimekusubiri sana mpenzi wangu. Yaani kidogo niondoke sasa hivi.
Nilikuwa na kazi ndio maana nimechelewa.
Basi lengo na dhumuni la mimi kukuita hapa, nilikuwa nataka nikushirikishe jambo moja la msingi. Unajua sisi ni wapenzi wa muda mrefu, lakini mahusiano yetu yamekuwa ni asili sana ya kujificha kama hivi unavyoona, jambo ambalo mimi kiukweli sipendezwi nalo. Unaona? Sasa mimi nilikuwa natamani sana tuwaepuke hao watu wanaotuandama kila siku. Umwepuke kaka yako na mimi nimwepuke kakaangu. Wajua sisi ni vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Tuna mambo mengi ya kuwaza, mambo mengi ya kufanya, sio kuendelea kushikilia hizi imani zipotofu hizi zisizokuwa za msingi. Wewe unafikiri kijiji hiki tangia kiwepo, nilikuwa mdogo mpaka sasa hivi nilipo hapa, sijawahi kuona kitu chochote cha kimaendeleo kimeendelea katika hiki kijiji. Sasa wewe unategemea kwa namna hii, kwa njia hii tutajenga, tutafanya jambo gani la maana?
Ni kweli. Ila nawaza nyumbani, nitaondoka vipi? Mama namwachaje?
Semeni, mimi naamini kama ni kweli unanipenda kutoka moyoni, hauwezi kuwaza kitu kingine tofauti na maamuzi yangu niliyoyaamua. Hayo ni maamuzi ya msingi sana. Utaendelea kukaa hapa kijijini mpaka lini? Utafanya mambo yako ya msingi mpaka lini? Kwa design hii unavyoandamwa, kila siku unatukanwa, kakako ndio hivyo anakuonea. Na ulishasema kwamba kakako hakupendi hata nusu, hakupendi. Sasa wewe unategemea unaendeleaje kuishi hapa kijijini, nyumbani hapa? Twende hata huko mjini tukatafute maisha, eh? Ili mradi sisi tunapendana, tunaaminiana.
Usijali, nitafanya kama unavyotaka. Niko pamoja na wewe.
Basi sawa. Hilo ndio jibu nilikuwa nategemea kutoka kwako. Nakupenda Semeni.
Nakupenda pia.
Sioni na papasa na vingoa visiki, najituma silipwi, yani huba hubari ukwake uitabani usifosi.
Maradhi yangu mi hayajapona, mwambie maradhi.
Vipi? Umenisubiri sana eh?
Na nimekusubiri sana, nilikuwa nimesubiri muda mrefu hapa. Sema kwa sababu umekuja.
Sorry, nilikuwa nimebanana kidogo.
Sasa mimi lengo la kukuita hapa, kiukweli nataka kujua kuhusiana na rafiki yako Semeni.
Nahisi unaelewa ni jinsi gani ninavyompenda Semeni na yeye anavyonipenda mimi.
Ni kweli.
Semeni ninakaribia siku 3, inaelekea ya 4 sasa. Sijamuona.
Sawa.
Sasa sijaelewa, labda wewe rafiki yake unaweza kuwa unajua yuko wapi, anafanya nini. Ninakuwa na wasiwasi ujue.
Hapana. Mimi mwenyewe na siku kama 3 hivi sijamuona, sijamtia kabisa machoni. Ila nahisi huenda atakuwa nyumbani.
Sasa mimi nikuombe kitu. Unapotoka hapa ukipata muda, nenda kwao na Semeni. Mwambie kwamba Derrick amepanga siku ya kesho ndio siku ya kuondoka. Mwambie saa 12 jioni.
Sawa. Kwa hiyo nitaenda tu nitamfikishia ujumbe kwamba afike saa 12 kamili, eneo anajua.
Anapafahamu tunapokutania. Mwambie asije na mizigo mingi.
Sawa.
Yeah.
Haya.
Utanisaidia kwa hilo.
Haya sawa, hamna shida. Mimi ngoja niondoke.
Haya, asante. Haya.
Ngoja nirudi.
Hakikisha leo eh.
Haya sawa.
Haya.
Mwambie maradhi yangu mi hayajapona, mweleze kila siku naumwa mi nasonona, mwambie si usiku si mchana mi silali, mweleze oh, yeye ndo daktari.
Tuelekee Shinyanga tukajaribu hata maisha ya mbali kidogo na hapa, maana humu familia zimekuwa za migogoro, kijiji kizima kimekuwa ni sisi tu ndo tunaongelewa kijiji hiki. Ni bora tuondoke tuelekee huko Shinyanga, pengine labda maisha ya kule yatakuwa tofauti kabisa na huko.
Na ulivyo na mwanaume star wewe. Haya, haya.
Haina shida.
Haya, mimi natakia tu safari njema, mfike salama, Mungu awasaidie mwae, sawa?
Amina, Mungu atasaidia.
Haya, nikutuishe.
Ai, si kwanza hapa nimechoka.
Pole.
Basi sawa, tutakutana siku nyingine, ila tutawasiliana, usijali.
Haya. Haya. Haya, usijali.
Haya, poa.
Kamwambie Semeni hivi, yule amekwambia wakutane saa 12:15. Umesikia? Na umsisitize acheze na muda. Sawa? Ufanye hivyo. Sasa ule wako uje ubadilishe. Umeelewa? Sihitaji kuona mabadiliko. Ondoka. Toka bana.
Haina noma mwanangu sasa, wewe usituache mwanangu.
Frankie! Frankie!
Hii haipingwi.
Frankie!
Baridi.
Frankie!
Poa vipi?
Ah!
Vipi, mbona unaema sana kulikoni?
Shiko kaka.
Marahaba vipi?
Kaka, muwai Deriki sasa hivi yupo kwenye matatizo sasa hivi.
Amekuwaje?
Kaka, twende, usiniulize amekuwaje, twende ukajionee mwenyewe.
Sasa si uniambie Deriki amekuwaje? Niambie.
Twende kaka nikupeleke, yaani usiniulize sana, twende nikupeleke.
Sasa hapa. Yuko wapi?
Twende tu kaka.
Yuko wapi?
Twende tu nikupeleke.
Twende.